Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Mwana HAS_BILLION, nilikuwa nimekuambia kwamba ninakuletea sababu ya msingi ambayo imepelekea wimbo wa HARMONIZE kuweza kufutwa kwenye mtandao wake wa YouTube mara baada ya taarifa ya kwanza ambayo nilisogeza kwako kama breaking news, ili kuweza kutaarifu tu utambue kwamba kuna jambo ambalo limejitokeza na ni jambo ambalo sio zuri kwa upande wa HARMONIZE, kwa sababu pia likijitokeza mara kadhaa basi akaunti ya YouTube ya HARMONIZE inaweza ikapotezwa. Yani akaunti yake ya YouTube inaweza ikafutwa na ikapotea kabisa. Sasa kwa wale ambao labda hawajaisikiliza ile breaking news ambayo nilikuwa nimeisogeza kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION, ni kwamba wimbo Amen ambao unaenda kwa jina la Amen ya AMEN, ambao ni wimbo uliotengenezwa chini ya usimamizi na uimbaji wote wa HARMONIZE, umeweza kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube kutokana na copyright claim ambayo imesababisha wimbo ule uweze kuondolewa kwa njia ya strike, na wimbo ambao umeondolewa ni wimbo ambao ulikuwa ni kwa ajili ya maombolezo ya kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya nne, amini kwa awamu ya tatu, namzungumzia Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Of course, mkasa mzima kwa namna ambavyo umejitokeza uko hivi. HARMONIZE aliweza kuachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Amen, na wimbo aliweza kutengeneza na kuweka kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya YouTube ili uweze kuwafikia Watanzania wengi iwezekanavyo, ili na wao pia ukaweze kugeuka kuwa faraja kwa kila ambacho kilikuwa kimejitokeza. Sasa matatizo ya HARMONIZE yakaonekana kuwa matatizo kwa upande wa ROSA_REE. ROSA_REE akaona hii haitoshi HARMONIZE kuweza kuchukua vitu kwake na kuweza kufanya wimbo na kisha kuutumia kwenye akaunti yake ya YouTube bila kuweza labda kumconsult ama kuweza kuzungumza naye, kwa sababu mziki sasa hivi inaonekana umekuwa kama biashara kwa namna moja ama nyingine. E bwana, mwana HAS_BILLION, hivyo vimeweza kusababisha ROSA_REE kuweza kutengeneza copyright strike ambao ameweza kuwaomba watu wa YouTube kuweza kuondoa kabisa huo wimbo kwenye akaunti ya YouTube ya HARMONIZE, na mpaka sasa hivi ukienda kule hauwezi ukaukuta tena huo wimbo. Sasa sababu za msingi ambazo zimesababisha ROSA_REE kuweza kuondoa huu wimbo ndio kitu pekee ambacho kimenifanya niweze kuja tena kuwasogezea hii habari kwa undani zaidi. Ni kwamba ROSA_REE aliweza kutengeneza wimbo ambao aliuimba kwa lugha ya kwao, ambao ni kama wimbo ambao umeumbwa kwa lugha ya Kimasai fulani hivi, ukichanganya changanya na lugha nyingine ambayo ROSA_REE yeye imekuwa ni kama lugha mama kwa upande wake. Wimbo unaenda kwa jina la Kanyoro Amen ya Kanyoro, then Amen ya M E ya AMEN, Kanyoro Amen. Huu wimbo ukiusikiliza ni wimbo ambao hauna tofauti sana na wimbo ambao unaenda kwa jina la Amen ambao HARMONIZE alikuwa ameuimba siku chache ambazo zimepita. Na sababu za msingi ambazo zimemfanya ROSA_REE kuweza kuondoa wimbo wa HARMONIZE ni kwa sababu HARMONIZE ameweza kutumia biti ile ile ambayo alikuwa ameitumia kwenye ule wimbo ambao ROSA_REE alikuwa amewimba, wimbo wa Kanyoro Amen, bila kuwa na maafikiano yoyote yale. Sasa kwa mjibu wa YouTube bwana, kinachojitokeza ni kwamba mtu unapotengeneza kitu ama ukachukua kitu kutoka kwa mtu mwingine ambaye alikuwa amekiweka pia kwenye akaunti yake ya YouTube bila ruhusa ama bila kufuata utaratibu ambao inabidi ufuate, moja kwa moja huyo mtu ana uwezo wa kukushtaki kwenye mtandao wa YouTube na akaweza pia kushusha na kuifuta video yako kwa kutumia ile claim ambayo anakuwa ameituma kwa upande wa YouTube. Yeye binafsi anakuwa hafuti, ila YouTube wao wanakuwa na uwezo wa kuifuta hiyo nyimbo iwapo kama yeye atakuwa ametoa vigezo na sababu za msingi ambazo zimepelekea yeye kuweza kufanya ule wimbo uweze kuondolewa. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa YouTube huwa wanafanya. Sasa Miongoni mwa sababu za msingi pia ambazo inaonekana kwamba HARMONIZE hakuzifuata ni kuweza kutumia beat ambayo imetengeneza wimbo wa Kanyoro Amen bila kuwa labda na taarifa za msingi kuhusiana na hiyo beat. Mimi nimepata airtime ya kuweza kufuatilia kidogo kwa undani baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye huu wimbo wa Kanyoro Amen. Nikagundua kwamba huu wimbo bwana ulitengenezwa na producer mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Ibra. Wanasemaga Ibra Jako. Ni mmoja kati ya watu ambao wanatengeneza beat nzuri na ni miongoni mwa watu pia ambao walihusika kwenye production ya huu wimbo. Lakini sasa huu wimbo inaonekana HARMONIZE alichukua ile beat bila concern ya ROSA REE. Ama inawezekana alichukua huu wimbo kwa kumconsult tu producer ambaye alikuwa ameutengeneza na bila kuwa na mawasiliano na mwanamuziki ambaye alikuwa ameimba huo wimbo. Na kuna baadhi ya vitu pia ambavyo inabidi tuvitambue sisi kama watu wa media ambao tumekuwa tukifuatilia mambo mitandaoni, ya kwamba mara nyingi sasa hivi watu wamewekeza maisha kwenye vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. Unajua, unaposikia mtu amepigwa copyright ni kwa sababu yule aliyempiga copyright labda ameona ametumia nguvu nyingi sana kutengeneza lile jambo, na mwisho wa siku pia likapelekea yeye kuweza kukasirishwa na mtu mwingine ambaye anakuwa ametengeneza naye pia kwa kufuatisha kile ambacho kilikuwa kimefanywa. Na sababu za msingi inawezekana ikawa labda masuala ya kibiashara. Unajua watu wanawekeza pesa nyingi sana kwenye kuandaa hizi project, na mwisho wa siku inapojitokeza mtu anampiga copyright na kuwa sio kitu kizuri sana. Lakini pia kwa upande wa HARMONIZE tunaweza tukamtetea kwa namna moja ama nyingine. Unajua alikuwa anaimba wimbo kwa ajili ya taifa, ni wimbo ambao alikuwa anaimba kwa ajili ya kuomboleza, kuonesha ni kwa namna gani ambavyo naye pia kwa namna moja ama nyingine alikuwa ameguswa na lile jambo ambalo lilikuwa limejitokeza na kulifanya taifa la Tanzania kuweza kujikuta linaomboleza karibia kwa muda wa siku 7. Kwa sababu tayari pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ameshatoa taarifa ya kwamba msiba huu utaombolezwa kwa muda wa wiki moja ambayo ni sawa na siku 7 tukianza kuhesabu kwa mfumo wa siku. So akawa ametangaza hivyo ya kwamba kuanzia siku ambapo msiba ulikuwa umetangazwa jana, leo, kesho na siku zinavyoendelea tutakuwa tunaomboleza kumpoteza aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So inawezekana HARMONIZE kulingana na kuguswa kwa namna moja ama nyingine ikabidi aweze kuchukua hiyo biti na kuamua kuitungia wimbo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawafikia Watanzania walio wengi zaidi. Lakini pia nimepita kwenye mitandao mingi ya kijamii, especially kwenye account yetu ya Instagram, nimeona baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika sana, wakasema ROSA REE amefanya makosa makubwa sana kuweza kushusha na kuweza kucram wimbo ambao ni kwa ajili ya Watanzania. Lakini pia kwa upande wa Mwana HAS_BILLION ambaye ananisikiliza right now, unaweza kuniambia kwa upande wako na wewe pia unahisi ROSA REE amefanya kosa kubwa sana kuweza kuondoa wimbo wa HARMONIZE ambao ulikuwa ni kwa ajili ya taifa la Tanzania, ama HARMONIZE alifanya kosa kubwa sana kuweza kutumia beat ya ROSA REE ambayo ameihangaikia kwa kipindi kirefu pia na yeye ili kuhakikisha kwamba anajitengenezea platform nzuri, lakini pia HARMONIZE akaja akaitumia bila kumpa taarifa yoyote, ama inawezekana pia wote wakawa wamekosea. Kwa upande wako wewe niambie, nani ambaye amekosea baina ya hawa wawili? ROSA REE ambaye amempiga copyright strike HARMONIZE na kuweza kuondoa wimbo wake pale YouTube, ama HARMONIZE ambaye ameweza kufanya jambo ambalo ROSA REE hajalipenda kwa kuondoa video ambayo HARMONIZE alikuwa ameshaitengeneza na kuiweka mpaka mtandaoni ili watu waweze kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi imejitokeza. Nadhani kwa Mwana HAS_BILLION tayari umeipata hii habari in detail na tayari una uwezo wa kuelezea nini ambacho kimejitokeza mwanzo hadi mwisho. Mimi nitaendelea kukujuza yale ambayo yatakuwa yanaendelea kujitokeza Tanzania. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Garrett B.